Nishasahau kutia direct.
Sasa kuna habari ya kupendeza, kuna mtu ambaye amelikalia deni ni Yesu Mwokozi wetu. Sisi waamini wake ametutangazia kwamba tusiwe na hofu tena ya kukufa, tunayo usingizi. Amesema kwamba hatutaangusha
Imejaa shida, kama hujui, nenda hospitali ukaone. Lakini kwetu huku safari ya tabibu watakatifu watachuma majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua magonjwa zote tukaziacha zote hapa duniani.
Utabaki kuwa Mungu. Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliumba, ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele.
Tutalomba na bakamarade benye biko mbele, dircab ya dircab ya secrétariat permanent, dircab n'ayant acté promesse avec le sentiment de respect, on va demander à nos officiers d'accompagner les camarades ici devant pour le dépôt des gerbes de fleurs dans des caveaux et des s'il vous plaît. Pour le dépôt des gerbes de fleurs dans des caveaux, s'il vous plaît. Des gerbes et des fleurs d'abord, et puis on va planter. Nous déposons des gerbes de fleurs. S'il vous plaît, s'il vous plaît, attendez.
Bon, ça va. À titre symbolique, le média est là, je crois bien. Le média, je pense que le média. À titre symbolique, avec le projet de la construction d'un mémorial ici, nous allons demander au représentant du coordonnateur, le directeur de la coordination, de commencer à poser la première bêche où on pourra mettre l'arbre de souvenirs qu'on a tout à ça, venir bilipitikana. Dircab, s'il vous plaît. Shusha ndani kule, tia ndani. Uishushe ndani katikati.
Usikanyange ndani.
Karma, directeur de la coordination politique. Ça, c'est un geste symbolique yenye inamaanisha ke tutajenga monument hapa ya kukumbuka vilipatikana.
Il faut retirer les sachets.
Geste symbolique contre la coordination politique. Merci. Nous allons demander également au commandement militaire qui représente la coordination militaire, état-major et tout. Le haut commandement militaire, la coordination militaire, merci pour ce geste. Nous demandons au secrétariat permanent, représenté par les directeurs du secrétaire permanent. Le secrétariat permanent. Secrétariat permanent. Passez-vous les bêches. Dircab du gouverneur, s'il vous plaît, prenez également la bêche. Secrétariat permanent, après le directeur du gouverneur. La mairie de Goma, monsieur le maire, monsieur l'EAD, merci beaucoup. On peut continuer avec notre camarade. Merci, madame la bourgmestre de commune de Goma. Bon, en ce sens, les autorités peuvent être acquittées. En sortant de la plantation de cet arbre, on n'a pas Chaenda, on peut remplacer.
Chers camarades, bakamarade wote ya mobilisation, tukutane ku bureau yetu ya mobilisation provinciale. Karibu.
Watoto wangu wa Masisi tunawapa heshima ambayo wanastahili kabisa.
Tunaweza kutoa bilan ya ile bombardement ilikuwa Masisi.
Ile wakati ilikuwa 14 ndipo drone ipiga kombora ndani ya Masisi musantre kabisa, musantre karibu na soko, iliua watu 6 pale pale, kukajeruhiwa watu 41. Sema wako mahospitali kule Masisi, lakini nafurahi kuona hapa tunazika wale watu na wengine tulienda tunawatoa sehemu na sehemu, na wao walikufa juu ya drone na masukhoi.
Hata mutuba ya gouverneur kustade alisema ni vizuri kukwe tribunal juu ya kucondamner Tshisekedi. Unasema nini par rapport ile hotuba yake?
Ile inastahili na tena sana, na mimi niko nyuma ya gouverneur sababu matendo ya Tshisekedi ni mambo ambayo ni ya kinyama, haistahili binadamu.
Ni message gani unayo kwa population yako?
Mimi nasema pole kwa ndugu zangu wa Masisi ambao walipata misiba juu ya madrone, masukhoi na wajambazi ambao wako pale wa FDLR wanaowaua, wa Zalendo, wa FARDC na Warundi ambao walipita hapa. Nasema pole kwa mtoto wangu wa Masisi. Sisi kama uongozi tutazidi kufuatilia. Ni shida kubwa kuona tunazika watu kama hao, watu wengi hivyo. Mungu asaidie. Kutokana na uongozi mzuri, mimi najua kuwa yanaweza isha, kwa siku yataisha.
Naombi yako ni gani kwa viongozi ya AFC M23 ili watu wasiendelee kukufa?
Uongozi wa M23 ukiangalia mapigo ambayo tunabakia nayo ni avion. Ni avion, ni kutafuta ulinzi ambao unaweza dhibiti avion, zile drone na masukhoi. Lakini sehemu za chini uongozi wetu, uongozi wa jeshi, kazi inayostahili wanaifanya vizuri.
Hata Manuel, kwa kumaliza, ujumbe gani unapatia warugaruga? Donc bale bangali bazalendo bangali mwingine au benye waleta insécurité mu Masisi?
Ile ni kawaida, kila siku tunawapokea wanaotoka kwenye mapori, wanatoka sababu tulishapana message. Nawaambia tena, bado ile msamaha, ile huruma ya chama ya M23 bado iko, haijaisha. Waendelee waje, ni wandugu zetu, walishasamehewa, tusaidiane kwa kujenga nchi.
Samahani kiongozi kidogo, mimi nataka kugeuka hivi nichukue picha nyuma. Mheshimiwa, nyuma yako tunaona wana watu, tuambie ni watu gani na kwa njia gani?
Hawa ni watu wanafika 22 watu wa Masisi juu ya Sukhoi na drone. Tunawatosha sehemu tofauti ya Masisi. Tulizika wengi, tulizika wengi, walikufa wengi, kuko ambao tulizika kule sababu ya barabara mbaya, lakini ambao tuweza kuhakikisha hapa tunawazika kwa heshima. Hapa ambao tulileta nyuma wale watu sita wanazika hapa heshima, na kuko wengi wengi sana ambao walijeruhiwa wako hospitali, macentre de santé, kuko wengine ambao walishapona kidogo wakarudia nyumbani. Hapa naweza sema kwa ni furaha kuona tunazika ndugu zetu,
Ni furaha na wengine pia.
kwa sababu nasema furaha, kuko ambao hawazikwi, na kuko kombora ni kombora, na kuko wale ambao kombora inapiga kabisa anaharibika hata mfuko na ukosi. Mimi nasema kuwa ni furaha kuona tunazika ndugu zetu
Yaani kuna wale waliharibika mili katika.
wengi sana, wengi sana ambao walibakia pale kwenye
Haya makombora yanatoka wapi na hizi drone?
drone. Zinatoka Kisangani zinakuja zinasimamia Pinga, zinatoka Pinga ziko na target ya fasi zinaenda piga. Ile yote tunaifahamia, na kila siku hatuwezi lala bila kupigwa na drone pale.
Sasa mtafanyaje?
Chama iko hapa kusudi ilete mabadiliko, na ile najua kuwa wataishughulikia na wataweza. Kama drone iko na Sukhoi iko, nawazia kuwa na dawa iko, chama itashughulikia, na tuko na imani kuwa siku zijazo hatutasikia tena vifo vya wandugu zetu.
Asante.
Asante sana.
Ni.